Aisee, punguza huo unyabi. Ah, mama la mama.
Yaani wewe Elofei, wewe ndio kunifanyia mimi hivyo?
Mimi nimekufanya nini?
Yaani wewe unatuma waizi waje waniibie alafu wakuletee simu ukauze.
Mimi?
Wewe ndio.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day kwa Hello Fei.
Mimi nimezaliwa kwenye ulimwengu mwingine na nimezaliwa kabla yako. Kila kitu naelewa. Nitakukomesha.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day kwa Hello Fei. Naye Brown ni mjanja kitaa, yani anakonda ye, maumivu kibao se. Penzi la jini, jini velo.
Elofei, nimekuleta hapa kwa lengo moja. Lengo la kukuleta hapa ni ili uweze kufahamu mimi ni nani.
Hey, Brown, bwana nimekukuta.
Sasa ndugu yangu Zara, hata salamu hamna rafiki yangu.
Salamu ya gani? Mimi mzima. Anze tusichanganyane. Nachotaka mimi ni ndugu zangu niwaone hapa.
Alafu Zara, unakujaje ati kwa muuni, geto kwa muuni, alafu mazingira yenyewe unaelewa. Sikiliza Zara. Ndugu zako hapo, lakini nipe siku mbili mimi naenda kuwafuata bana. Usikute hata wamekosea masharti kwa mganga.
Masharti gani?
Si unajua mganga tena. Bana, hao wamekosea masharti ndugu zako kwa mganga, alafu mnakuja kunipigia kelele mimi.
Sikupigi kelele, wale ni ndugu zangu mimi. Inaniuma ndio maana nakwambia hivyo.
Eh bana, taratibu bana. Tuna sio kuja kujiana kijana kidedea hapa kwenye mageto hapa. Afu mambo yenyewe kama hivyo. Taratibu bana, bwana Zara bana. Mimi sinajua kwamba na ndugu zako bana hiyo.
Nakupa siku hizi. Siku nyingi kija hapa hivi. Nisipowakuta ndugu zangu nisipowaona. Tutakutana kituoni mimi na wewe.
Eh bana. Mimi mwenyewe nguli, mimi na ndugu kituoni kule, mimi nyumbani kule.
Weka kichwani mwako.
Wewe unijui. Mimi mwenyewe gwiji za, mimi gwiji.
Sawa.
Mimi mwenyewe gwiji. Maskari wewe. Mimi kule nyumbani kule, mimi ndo nyumbani huko. Mimi gwiji. Mwenyewe gwiji wewe. Ati nakuja na maskari, nakuja na maskari. Kituoni kule mimi na baba, nina ndugu zangu kule. Wewe vipi baba? Mimi gwiji wewe. Sema nimempiga kama mkwala, lakini mimi mwenyewe sio chochote. Mimi gwiji, mimi gwiji. Umeiva huku kwenyewe.
Mama, mbona umekaa kinyonge hivi mama? Umepatwa na nini?
Hivi Mateo mwanangu, unafikiri mimi napenda sana hizo kazi zako unazofanya za magenge ya wahalifu? Juzi mzee Mgala mtoto wake ameuliwa, na wewe mwenyewe unajua. Hivyo nategemea mimi nitakuwa kabisa na raha. Jamani, zaeni jamani, zaeni.
Hivi mama, unafikiri nisipofanya hizi kazi ninazozifanya hapa, tutaishije hapa nyumbani? Mama, unapendeza hapa kwa sababu ya hizi issue hizi ndo zinatuingizia hela.
Nimesema sitaki. Sitaki mimi hizo kazi. Kumbuka wewe ndio mwanaume ninayekutegemea hapa, babako haipo. Wewe ndio mwanaume ninayekutegemea Mateo.
Sasa mama, mimi napambana ili mradi tuishi vizuri mama yangu. Sasa wewe unavyoanza tena kunifokea kwa sababu ya kazi ninazozifanya, hivi unafikiri nitafanyaje sasa? Unataka nifanyeje sasa?
Nimesema sitaki. Nimeshasema sitaki. Hebu nisikie basi. Mimi sitaki hizo kazi jamani Mateo, sitaki. Fanya kazi zako zile zinakulipa hela kidogo kidogo, rizika nazo, sitaki. Mimi sitaki.
Hivi mama, unasikia?
Kwani wewe umeona kwamba hivi hizi kazi zikaje zikaniletea matatizo? Yaani mama na wewe bana.
Hivi Mateo, unajua mimi sijazeeka kabisa, bado nina uwezo kutafuta hela. Sitaki hizo kazi mimi. Sitaki.
Bwana Gau.
Mwenyewe.
Hii hapa ndugu yangu. Naona unanyonga vitu vyako bwana.
Tuko mtaani kwetu hapa.
Sasa bwana Gau, mimi nilikuwa nataka nielekee kwa mganga.
Ndugu yangu.
Nataka nikachukue dawa.
Unaenda kwa mganga? Ngoja. Unaenda kwa mganga?
Ndio.
Kwa ajili ya kile kisumbufu kile.
Kile jini vero yule.
Mimi nikajua unataka dawa ya mapenzi, vumbi la Kongo mwanangu.
We Gau bwana, ya nini Gau? Unajua si wazee tushazeeka Gau. Sasa Gau, mimi nataka niende nikachukue dawa kwa ajili ya Vero jini. Mambo hatuna.
Sasa sikia. Namba kama namba ikosei. Si unajua tena.
Ni namba kama namba.
Namba kama Haina mambo mengi.
namba. Sawa Gau.
Kuna midawa hii hapa hivi. Unaona hii midawa hii? Asubuhi. Namba kama namba hainaga maneno mengi.
Usiniambie una dawa Gau.
Midawa hii hapa si unaona hii? Sasa hii
Bwana Gau, unajua mambo yako Gau.
Sikia, hii mambo yake hii ni makubwa. Sasa sikia. Kunywa kikombe ile jagi ile.
Hii
mchana piga kindoo. Usiku piga ndoo kubwa, kwisha.
Gau bwana, Gau ndugu yangu. Sasa Gau, itawezekanaje wakati mimi ninyi wakati nataka nikamwekee yule afe?
Mbona unataka kumwekea kile kisumbufu?
Sasa nikifa mimi je?
Sikia, asubuhi mwekee hilo lijagi hilo. Usiku mwekee kile ndoo kubwa, kisha yani.
Atamuona Gau kweli?
Hawezi kukuona, hii imeshafanywa mafekeche yote, tunajua namba kama namba.
Gau wewe. Hata niona ndugu yangu.
Hawezi kukuona. Yaani pale hawezi kukuona.
Gau angalia usinichome bana.
Mimi sina kupanga hapa namba kama namba, si unajua tena.
Mambo yako. Sasa shilingi ngapi basi hiyo dawa hiyo?
Shale hapo hivi.
Shale ya nini bwana Gau, chukua 300 bwana. Tuvumbi tudogo tu ndugu yangu Gau.
Heshima hapo kwisha yani.
Sikiliza Gau, mimi nakupa 500 bwana.
Fresh.
Unajua bwana hizi hela hizi bwana hizi.
Mambo yetu hayo.
Zinatafutwa tunazunguka huko Kariakoo, Mnara Mwenge huko. Shika hii jero itakusaidia Gau, weka mfukoni. Ficha ficha.
Hamna noma.
Kwa sasa Gau.
Wewe fanya mambo kama nilivyokuelekeza, fresh.
Naua.
Namba kama namba.
Gau, angalia usinidanganye Gau.
Siwezi kukuona. Gau ni mwenyewe.
Asante sana bwana.
Poa.
Okay, anyway.
Unajua bana RFA, Leo mazungumzo yamekuwa mazuri sana baina yangu mimi na wewe.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa sababu gani? Ukiangalia tuko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa kama tuko mtukufu wa Ramadhani huu mwezi, Kwa nini yale matatizo ya jini sijui jini vero, kwa nini na wewe usiingie kwenye mfungo ndugu yangu, na tukaomba dua ili uweze kuwa vizuri, ache kukusumbua sumbua.
Ndio.
Unaonaje hili jambo?
She. Kwa upande wangu mimi ni kama jambo ambalo linaniletea ugumu kufanya maamuzi. Mimi kwanza ninashukuru kwa sababu kwa hali hii inaonyesha kabisa katika kipindi ninachopitia wapo watu ambao wako na mimi bega kwa bega, hususan wewe. Kwa sababu ukisema nifunge kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwangu inaniwia ugumu kwa sababu mimi sio dini ya Kiislamu. Kwa mimi pia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Lakini kuhusu swala la kufunga, nafikiri kwangu linaweza likaleta ugumu kidogo.
Hilo ni swala dogo sana Rufei. Hilo ni swala dogo sana kwetu sisi. Yaani ni wewe kwenye moyo wako, nia yako, ukitia tu nia tu na kusilimisha kwa Muislamu. Na ukishasilimu tu tunapata taratibu zote za Kiislamu, tunaweza kuona mashehe zaidi. Hata mimi mwenyewe ukisharidhia wewe naweza nikakusilimisha mimi mwenyewe. Na ukisilimu na kufanyia dua.
Sisi Waislamu kuna dua zetu nzuri sana, tunaweza tukafanyia dua ya kusumbuliwa na majini, yani hutasikia tena sijui jini Vero sijui jini nani, yani nakufanyia dua ambayo mujarabu unamsahau kabisa na utasahau, itakuwa ni kama story kwamba ulikuwa unasumbuliwaga na majini, itabaki kuwa story
Kweli
kabisa.
Hiyo ndo shida yangu. Nimpate Eddie Brown au Elofei.
Shida yako ni ndogo sana, ila kinachohitajika ni pesa tu, hamna kinachoshindikana.
Masuala la pesa usiwe na wasiwasi. Unajua mimi waga sio msumbufu kabisa. Masuala la pesa.
Aha, basi sawa, mimi nitafanya kazi yako. Kuhusu kuwapata, utawapata. Sema kwa Eddie Brown waga ni mjanja mjanja, lakini hamna kitakachosumbua. Yale yako umenanilia, ukileta pesa freshi, kazi yako itafanyika vyema.
Itakuwa ndani ya muda gani?
Nafikiri kesho nitaianza. Kwa ndani ya siku 2 tu na ukabidhi kazi yako. Mimi kazi yako naifanya. Basi sawa.
Haya, siku nyingine.
Haya, kuwa na amani.
Sasa hilo jambo haliwezi likafanyika bila mimi kusilimu.
Naelewa kwamba sisi mashehe tunaweza tukafanya yale mambo yetu ya dua, ile jini likapotea kabisa na lisikusumbue tena Kabisa.
Eh?
Iko wazi hilo kabisa, hilo swali. Tunafanya dua linapotea hilo jini.
Yaani ufanye dua huyu Vero anayenisumbua mimi huyu akapotea kabisa kwenye maisha.
Anapotea kwenye maisha yako, itabaki ni kama story tu.
Sasa kwani hivyo si unaweza ukafanya hata mimi nisiposilimu shehe?
Sasa hapo inahitajika usilimu kwanza. Huwezi kufanya kitu ukawa wewe ni Mkristo, sawa? Alafu mimi Muislamu, afu ufanye ujifanyie mambo. Lazima wewe Muislamu kama mimi, nikikusilimisha ndo unafuata taratibu za Kiislamu kwetu sisi kwa upande wetu kiimani. Haliwezi likafanyika kwa sababu mpaka tuingie kwenye Uislamu ndio tufuate taratibu za Kiislamu. Alafu ili ndo haya yote yafanikiwe, yaweze kufanikiwa kwa sababu ushakuwa umeingia kwenye Uislamu na mimi Muislamu, tunafuata taratibu za Kiislamu.
Sasa mimi inaniuia ugumu kwa sababu hata siku ile umetukuta kwenye uchochoro pale ukasema Elofei ni bora hata ufunge ndoa ya mkeka. Yaani mimi kwangu ni ngumu kwa sababu baba yangu mimi ni Muislamu ila mimi ni Mkristo. Sasa kufanya vitu unavyoniambia wewe kwa ghafla hivi inaniuia ugumu shehe.
Basi haina ugumu wote, naomba nikupe muda.
Yes, mimi naomba unipe muda nilichakate kwenye akili yangu, nilifikiria, afu after then mimi nitakutafuta ili tuweze kujadili pia.
Basi mimi nitashukuru sana. Ukishafikiria, ukija na wazo, yani ukaja na jibu ambalo litanifurahisha mimi na Allah, itakuwa ni nzuri sana hilo. Tunajua bana, sisi mashehe bana tunapenda kuunganisha watu.
Eti eh?
Tunaunganisha watu. Tunapenda sana upendo.
Sawa shehe, mimi nashukuru sana.
Sawa.
Asante sana.
Mimi mwenyewe nashukuru sana.
Na nashukuru kwa upendo wako.
Sawa.
Lakini pia katika janga hili ninashukuru kwa kuwa nimepata mtu ambaye katika kipindi ninachopitia amekuwa ni kama mwanga kwangu, mfariji kwangu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akutunze na akulinde shehe.
Amina inshallah na kwako pia.
Basi katika kukusindikiza nimejikuta nimekuleta mpaka nyumbani shehe.
Vizuri pia. Jazakallahu khair.
Basi mimi acha nirudi.
Sawa.
Basi
kila wenyewe Mwenyezi Mungu akulipe.
Amina.
Sawa.
Amina, nashukuru sana.
Na mimi ngoja niangalie taratibu za futari hapa.
Ufuturu.
Nijue ni nini kimepikwa.
Shehe. Asante sana shehe. Nashukuru sana.
Sawa,
Asante sana.
Aniache live, aniache ndotoni. Au nikalale kanisani madhabahuni. Kama sielewi. Sina raha yoyote. I say. Kwanza ngoja nikaongee na pasta.
Zara, ase kazi yako siwezi. Kazi yako siwezi. Unaniona mguu nimetoka kwa Elofei. Nilichokiona, I say, paka si paka.
Mbuzi si mbuzi, vero si vero. Yule mtu kidogo anitoe uhai. Aise, kazi yako siwezi tena kuendelea. Siwezi.
Sasa Eliasi, tukae kwanza.
Hata kama nikikaa, lakini Zara, kazi yako sitoweza tena kuendelea.
Sasa unanisaidiaje?
Sasa hapo cha kukusaidia, naomba mimi nikurudishie hela yako. Hapa nimeshatumia tu shilingi 10,000. Sasa 10,000 nitakupatia, ila hii nyingine naomba unipe siku hizi 4, nitakurudishia hela yako yote, ila kazi yako sitoweza tena kuendelea.
Nahitaji msaada wako, usinirudishie.
Penzi la jini, mateso, mashaka kila day kwa Hello Fei, naye Brown ni mjanja kitaa, yana nakonda ye mami mfuki bao se penzi la jini, jini velo.